Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia maboresho makubwa yanayofanywa katika sekta ya afya hapa nchini kupitia serikali ya awamu ya sita kwa upande wa miundombinu, vifaa tiba, dawa pamoja na wataalam. Wiki hii kupitia kipindi cha Afya 24 tunaangazia maboresho ya huduma katika idara ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete Tabora, na hapa tunaye Daktari Adrian Maketa.
Kwa majina anaitwa Dr. Adrian Maketa, ni daktari hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Tabora Kitete. Niko idara ya ICU au kwa Kiswahili tunasema idara ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu zaidi au wagonjwa waliozidiwa sana. Katika idara yetu huduma ambazo tunatoa ni matibabu au uangalizi wa karibu wa wale wagonjwa ambao wamezidiwa. Hawa wagonjwa ni wale ambao aidha walikuwa wodini wakazidiwa zaidi, wanaletwa kwenye idara yetu kwa ajili ya kuendeleza matibabu ya karibu zaidi au uangalizi zaidi. Lakini pia wagonjwa hawa wanaweza wakatokea hospitali za nje ambazo hazina hii huduma au hazina hii idara. Kwa huwa wanaletwa kwenye hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya aina hiyo au uangalizi wa aina hiyo. Pia tuna wagonjwa ambao tunawapokea kutoka idara ya dharura ambao wamefika wakiwa vibaya sana, wanahitaji uangalizi wa karibu au yale matibabu ya haraka ya karibu zaidi, kwa huwa wanakuja katika idara yetu. Idara yetu tangia ianze ina miezi tuseme zaidi ya minne, naweza kusema zaidi ya minne. Tulivyokuwa tunaanza kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumeenda zikiwa zinaboreshwa mpaka hatua tuliofikia sasa hizi, mambo mengi yamebadilika. Kwanza nikianza na uwezo wa idara yetu au capacity tunasema ya kuchukua wagonjwa. Tulikuwa hatupati wagonjwa wengi kutokana na kwamba tulikuwa hatuna vifaa tiba, lakini pia madawa na vitu vya msingi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wenye hali mbaya au wanaohitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta tuna vifaa vya kuweza kuaccommodate wagonjwa wachache tu, lakini tunashukuru tumesaidiwa, idara inaendelea kuboreshwa, tumefanikiwa kupata vifaa vingi ambazo vinatusaidia kila mgonjwa anakuwa na vifaa vyake kama miongozo ambavyo inasema. Kwa kila mgonjwa atakuwa na mashine zake ambazo zinaonyesha hali yake, lakini pia jengo letu limeunganishwa na mifumo au mitambo ya hewa ya oxygen. Kwa hiyo muda wote inapatikana kwa kila mgonjwa, ana poti yake ambayo inampatia hewa kama atahitaji. Lakini pia vitanda ambavyo tumeletewa ni vile vitanda rafiki kwa ajili ya wagonjwa waliozidiwa, kwamba huwezi ukamgeuza mgonjwa aliyezidiwa kupeleka kulia kushoto. Tuna vitanda ambavyo vinaoperatiwa na mashine, kwa hiyo ni kubonyeza, inakuwa rahisi kwa mgonjwa, lakini pia ni rahisi kwa watoa huduma. Lakini pia tumeletewa vifaa tiba vya muhimu sana ambavyo vinahusika katika kuhudumia wagonjwa wao. Kwa mfano kama mgonjwa ana shida za kupumua, kuna vifaa tiba vya kumsaidia vya aina mbalimbali ambavyo kuvitaja vyote ni kazi, lakini tunashukuru tumeboreshewa ukilinganisha na mwanzoni vilikuwa vichache, lakini sasa hizi ni vingi. Kwa maana hiyo hata capacity au uwezo wa idara yetu kuchukua wagonjwa wengi zaidi umeongezeka, kwa sababu tuna uhakika sasa hizi kila mgonjwa akija atakuwa na vifaa vyake, kila mgonjwa akija atakuwa kwenye monita yake. Kwa hiyo inatupa urahisi sisi kufuatilia maendeleo ya mgonjwa, lakini pia kuendeleza matibabu ya yule mgonjwa. Na tangia tumeboreshewa hivi vifaa au jengo pamoja na vifaa tiba pamoja na dawa, uwezo wa sisi kama watumishi unakuwa mkubwa zaidi katika kuwaokoa hawa wagonjwa, kwa sababu mgonjwa analetwa huku akiwa kwenye hali ya hatari. Kwa sisi tunatakiwa tumtoe kwenye hali ya hatari arudi kwenye hali salama ambayo itamfanya endelee na matibabu ya kawaida. Kwa tunapokuwa na vifaa, kwa vifaa ambavyo tumepewa, tumepiga hatua kubwa sana, tunafanikiwa kuwatoa wagonjwa wengi kwenye hali za hatari. Kwa mgonjwa anakuja akiwa kwenye hali ya hatari, tunamrudisha kwenye hali ya kawaida, baada hapo anarudishwa wodini kuendelea na matibabu yake kama ilivyotakiwa iwe. Kwa hiyo tunashukuru kwa maboresho ambayo yamefanyika, idara yetu imepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo kwa wananchi kuna dhana imejengeka ambayo wanaona mgonjwa akiletwa ICU ni kama anaelekea mwisho, Na kwamba kuna maneno labda wengine wanatumia neno wodi ya wagonjwa mahututi, ni neno ambalo kwa mimi silipendelei sana. Nasema ni wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi wa karibu au wanahitaji matibabu ya karibu. Kwa wananchi wasiogope kwamba mgonjwa wao akiletwa ICU labda ni kuelekea mwisho. ICU ya Kitete kwa saizi imeboreshwa na tunashukuru Mungu inaendelea kuboreshwa, inaelekea kufika zile standard au viwango ambavyo vinatakiwa, na tuna uwezo wa kuokoa wagonjwa wengi kuwatoa kwenye hali za hatari kuwafanya wawe kawaida. Kwa hiyo ni idara ambayo inazidi kukua na itasaidia sio wagonjwa waliopo tu hapo hospitali, lakini pia hospitali za mkoa mzima wa Tabora, kwa sababu hospitali nyingi hazina hiyo idara ya ICU. Kwa hiyo tunawahimiza hospitali zingine ambazo zinahitaji wagonjwa ambao wanahitaji uangalizi wa ICU au uangalizi wa karibu, wasisite kuleta wagonjwa katika hospitali yetu, kwa sababu idara yetu inazidi kuboreshwa na tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa wengi zaidi. Kwa kapasiti yetu ya jengo ni kubwa sana. Ni kubwa sana kwa sababu jengo lina partition au vyumba tofauti tofauti ambavyo vinapokea wagonjwa aina tofauti tofauti, jinsia tofauti tofauti na umri tofauti tofauti. Lakini kwa wastani tunaweza tukapokea wagonjwa wawili mpaka watano ambao mara nyingi wanatoka wodini, lakini kuna wengine ambao wanakuwa wametoka hospitali za karibu. Kwa capacity karibia kila siku katika idara yetu tunakuwa na wagonjwa kuanzia wanne, wakizidi sana tunafika mpaka 10. Ni improvement kubwa ukilinganisha na mwanzoni, na kwa maana hiyo kila mgonjwa hata wakifika 10 au zaidi ya 10, kila mgonjwa saizi anakuwa na uwezo wa kuwa na monitor yake, vifaa vyake vyote, kila kitu ambacho anakihitaji mgonjwa anakuwa na cha kwake. Hatuna haja ya kuhangaika kushare wala nini. Kwa hiyo hii inatusaidia zaidi, na bado kuna vyumba vingine vinaendelea vimeshaandaliwa. Kwa hiyo watu wasisite kuleta wagonjwa, capacity ni kubwa zaidi ya hii 10 niliyosema, lakini kwa saizi average yetu huwa ni wagonjwa 4 mpaka 10 kwa siku tunakuwa nao. Katika hospitali yetu au tuseme katika idara yetu ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi wa karibu, gharama zetu ukilinganisha na maeneo mengine ni nafuu. Kwanza gharama zile, tukianza na gharama za mgonjwa kuwepo ICU huwa ni nafuu ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa ni nafuu ambazo kwa mgonjwa kulipia au ndugu wa mgonjwa kulipia inakuwa rahisi, sawa. Lakini pia gharama zetu ni nafuu, nikizungumzia kwenye mambo yanayofanyika, huduma zinazofanyika tunachaji gharama nafuu kulinganisha na sehemu nyingine. Lakini pia dawa na vifaa tiba ambavyo vinapatikana katika hospitali yetu tunajitahidi gharama zake ziwe ni nafuu kwa wananchi, hasa kwa wagonjwa ambao wanakuwa ICU. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi ambacho tunakifanya katika idara yetu ni kujitahidi kuwa karibu au kushirikiana karibu zaidi na ndugu wa wagonjwa katika swala la gharama. Tunajitahidi kuwajulisha gharama zao kila siku asubuhi. Inakuwa rahisi mtu kulipia kila siku kuliko kumwambia bili yako nzima ni hii hapa. Kwa namna hii tumeona kwamba hata ushirikiano unakuwa ni mzuri, sisi na wale ndugu wanakuwa na wanaweza kuzimudu zile gharama zikivunjwa vunjwa kila siku, tofauti na ile ya kumpa gharama nzima. Lakini cha msingi zaidi, kama tunavyojua afya kuna muda inakuwa gharama, lakini kwa sisi tunajali zaidi uhai. Kwa wagonjwa wetu chochote wanachohitaji huwa wanapewa, kama ni dawa huwa wanapewa. Hata ikitokea ndugu hayupo karibu huwa tunaendelea na kila kitu, lakini akija baadaye anarudisha, lakini pia ni kwa gharama nafuu. Kwa hatujaweka ile fedha mbele, tumeweka huduma mbele. Lengo letu ni kuwatoa hawa wagonjwa kwenye hali ya hatari, kuwaweka kwenye hali salama, lakini kwa gharama nafuu na kwa mfumo ambao ni unalipika au kwa mfumo ambao ni rahisi kwa watu kulipia. Ni idara ambayo tayari inajitosheleza mpaka sasa na yenye uwezo mkubwa ambao upo kwenye viwango ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo wasisite au wasiogope kuleta wagonjwa wao katika idara hii wa aina hiyo ambao wanahitaji huduma za aina hiyo ambazo nimezielezea. Kwa hiyo sisi kama idara tuko tayari, tumewezeshwa jinsi inavyotakiwa na tuna wataalamu wengi Mimi daktari wa ICU, lakini pia kuna timu kubwa ya manesi, na kikubwa zaidi ni kwamba wagonjwa wa idara yetu wanahudumiwa na mabingwa. Kwa wanahudumiwa na mabingwa au tunasema wanahudumiwa kwa ushirikiano wa mabingwa. Kwa mgonjwa akija huku ataona na madaktari wa humu, ataona na madaktari bingwa wa idara zingine pia, ambayo inafanya ile matibabu yawe bora zaidi katika kuwatoa ile hali ya hatari kwenda kwenye hali ya usalama. Kwa hiyo wasisite kuwaleta wagonjwa wao katika hospitali yetu, katika idara yetu, kwa sababu tunajitosheleza na tunajiweza na tunaendelea kuboresha. Tungependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kuboresha sasa hizo hospitali zetu za mikoa, lakini pia sekta ya afya kwa ujumla, kwa sababu ili idara haikuwepo katika hospitali yetu, lakini imeanzishwa hivi karibuni. Kwa hiyo wagonjwa aina hii ilikuwa tunapata shida kuwahudumia, lakini tunashukuru kwa maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, yanatusaidia kuhudumia wagonjwa aina hii. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali na kwa jinsi ambavyo wanazidi kuboresha, tunashukuru na tunasema asante. Kipaumbele chetu au moto wetu tunasema afya yako kipaumbele chetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hospitali yetu ya Kitete, katika idara yetu ya ICU ili wahudumiwe vizuri kwa viwango vinavyotakiwa.
Kwa haya na mengine mengi katika upande huu wa afya, usikose kufuatilia kipindi kijacho ambapo tutakuwa na Amina Peter Mkono, mteknolojia mionzi, idara ya radiolojia, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete, Tabora.
Mgonjwa anapokuja analalamika tumbo, tunaweza tukachunguza katika via vyake vya uzazi, tukaangalia mayai kwa wanawake, tukaangalia uzazi wake, magonjwa mbalimbali yanayopatikana katika uzazi, PID tunachunguza kwa ultrasound tutaona, tunachunguza mauvimbe mbalimbali kwenye uzazi pia tunaona, na tunatoa majibu na daktari anaendelea na matibabu na mpaka hatua za mwisho mgonjwa anafanikiwa kupona.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.